Kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports ndiye ambaye anaongoza hapo, na walicheza mchezo wao mwisho akiwa nyumbani ambao ni mchezo wa raundi ya pili dhidi ya Dodoma Jiji Football Club pale katika uwanja wa Uhuru, na waliambulia alama 3 na goli 2, wakifikisha alama 6 goli 6, lakini wakiruhusu goli 2 ambazo waliziruhusu kule Manungu Turiani mbele ya Mtibwa Sugar. Tumsikie yeye ameiona Simba ya namna gani Dominic Salamba hapo jana, lakini pia kwa upande wake Simba ya msimu huu ni ya moto mpaka sasa au bado tuendelee kusubiri usajili ambao umefanywa? Lakini kubwa, Moses Phiri akiwa amerejea vizuri akifunga goli lake la kwanza 2023-24 ligi kuu ya NBC. Salamba, tumemshuhudia Moses Phiri jana. Mbali na toka mwezi wa 12 mpaka jana ni muda mrefu hajafunga, lakini jana amerejea, amepata nafasi kipindi cha pili na akafunga. Umemwona akiwa na performance ya namna gani tangu ameanza kupewa nafasi na kocha Robertinho hivi sasa?
Nafikiri ameanza kurudi taratibu kwa sababu kama unajua alikuwa amekaa nje kwa muda mrefu akisumbuliwa na majeraha, lakini pia baada ya kurecover lazima itahitaji muda ili kuweza kurudi kwenye nafasi ambayo alikuwa nayo, lakini itategemeana pia na pressure ya timu ambayo inakuwepo kwa wakati husika. Kumbuka wakati ambao amekuja kurecover, Simba ilikuwa ina pressure kubwa ya kuweza kuwania ubingwa, wakawa wameupoteza, lakini pia wakawa na kombe la FA wakashindwa kuendelea, lakini pia walikuwa michuano ya kimataifa ambako pia na kwenyewe hawakufanya vizuri sana kama misimu mingine ambao wanakuwa wanafanya, kwa maana malengo yao yalikuwa ni kufika kwenye hatua ya nusu. Kwa hiyo yote yalipelekea wakati mwingine plan za walimu kuweza kubadilika, lakini pia palitokea mabadiliko ya walimu kwenye kikosi. Yote ukiangalia alifanya hawezi kukosa nafasi, sababu kila mwalimu anapenda kuanza na kitu ambacho kipo ready made, ambacho kipo tayari tunakwenda kuanza nacho. Kwa binafsi ameanza kurejea, anaanza kumuona, ameanza kurudi, na jana kupata yake goli moja maana yake kuna kwenda kuzidi kumpa confidence na kuweza kumfanya azidi kuongeza jitihada na pengine kwenda kusekiwa namba ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu. Lakini kwa maana kikosi cha Simba taratibu anaendelea kuimarika, ukizingatia kwamba kikosi chao kwa sehemu kubwa ni kipya na muda wa maandalizi ulikuwa hujatosha, lakini pia michuano imeanza. Kwa hiyo mwalimu ana kazi kubwa, kwanza ya kuweza kurudisha hali ya kikosi, pili kuweza kuinsert mbinu zake, lakini tatu kutengeneza hali ya ushindi, yani ile winning spirit ya timu ambayo tayari imeanza kuonekana. Mechi mbili mfululizo wanapata matokeo ya ushindi, kwa maana kuwa na alama 6, lakini pia inakwenda kujenga confidence kwa wachezaji kuweza kuona sasa wanaweza kwenda kuwania ubingwa, kwa sababu mpaka tunapoanza muda huu maana wao ndio wapo kileleni. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwendelezo mzuri, wamefanya usajili mzuri, lakini kubwa ni lazima waweze kwenda kuprove, kwa sababu kusajili ni kitu kimoja, lakini kutengeneza timu nzuri ni kitu kingine pia.
Na kwa asilimia tuseme 50 mpaka 70 amekliki vizuri kwenye usajili wa Simba uliofanyika mpaka hivi sasa.
Nafikiri ni mapema kuweza kulizungumza kwa sababu ndio kwanza mechi zimeanza. Kwa kama nikiangalia naona kama ni uwiano wa 50 kwa 50 ukiangalia. Ukimwangalia hata Onana kuna wakati anakuofa vitu vizuri sana, kuna wakati anapotea kiwanjani, manake pengine bado hajaweza kuzoea hali ya hewa vizuri, bado pengine hajawa na ule utimamu wa asilimia 100, lakini kuna muda kuna kitu nakiona ambacho anakifanya. Ukimwangalia kwa upande wa Fabrice akiwa na mpira unaweza kumuona anafanya vitu vizuri, lakini kuna wakati akiwa hana mpira anachelewa kwenye matukio kidogo. Mlinzi Che Malone ndio unaweza akatoa kama asilimia 70, akasema yeye ndiye amekliki vizuri kwa sababu tayari katika muda ambao amekaa tayari amefanikiwa kuweza kucheza na Kennedy Juma, lakini pia amecheza na Inonga na ameweza kucheza na kwa hiyo yeye naona kwamba ndio ameingia kwa haraka kwenye kikosi na kuweza kuchukua majukumu ambayo alikuwa anayafanya Inonga Baka. Kwa hiyo yeye peke yake ndio unaweza ukamweka kwenye kundi lingine, lakini waliobakia maanake bado ni 50 kwa 50, na ni kawaida kwenye timu kwa sababu ni lazima uanze kuingia taratibu kwenye timu. Na ukiangalia hata ambao wanapata nafasi ya kufunga walio wengi ni wale ambao wanatengeneza mwendelezo wa msimu uliopita.
Kocha Robertinho, watu wengi walizungumza jana mara baada ya mechi kwamba kipindi cha pili ndio hasa burudani ilipatikana baada ya sababu ya kuingia kwa Luiz, alipoingia pia Moses Phiri. Kwako hii ipoje, ule mpira ambao Simba walikuwa wanaupiga wa kasi, pasi nyingi, biriani?
Bado yani ukizungumzia kwa maana ya aina ya mpira wa Simba bado haujapatikana hata kwa asilimia 70.
Simba ambayo tumekuwa tukizoea, Simba hata wazee wa lunyasi, sawa, wazee wa mpira biriani bado haijapatikana, na ni kitu ambacho hakiwezi kupatikana kwa namna moja. Lakini wakati mwingine pengine mwalimu amplify hiyo falsafa. Unajua kila mwalimu ana namna yake. Ninapomwangalia mwalimu Robertinho sio mwalimu wa aina hiyo ya uchezaji. Ni mwalimu ambaye yuko so direct, ni mwalimu ambaye anaamini katika energy, mwalimu ambaye anaamini kushambulia kwa kasi na kupata matokeo. Kwa hiyo ukipiga pasi nyingi kuna kitu kinapungua, maana yake kuna unakwenda kuchelewesha kuingia kwenye eneo la adui. Lakini ukimwangalia ndio maana amekuwa akipenda kuwatumia watu kama kina Kibu ili aweze kufast mashambulizi, kwa maana kutumia nguvu na kushambulia kwa kasi. Kwa hiyo nafikiria ndio aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo tukianza kuiangalia Simba ile ya lunyasi ya pasi nyingi na tukimwangalia mwalimu Robertinho ni kama vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni swala tu la kuamua nini tunachokihitaji. Tunahitaji kupata matokeo na mpira mzuri au tunahitaji kupata mpira mzuri bila matokeo. Kwa hiyo haya yote lakini kitu kingine mpira yani falsafa inategemea na wachezaji ulionao pia. Ukiangalia hata aina ya wachezaji alio wasajili sio aina ya wakupiga pasi nyingi. Mchezaji wa kumwangalia mtu kama Onana yuko so direct, mbio nyingi, mikimbio sana. Fabrice ana mambo mengi, anapiga pasi ndefu sana, sio mtu ambaye anaweza akapiga pasi nyingi kwenye eneo moja, ana accuracy nzuri, anapiga mipira ya mbali. Ukimwangalia Kramo bado hajaanza kucheza, ana kasi, anakimbia. Kwa hiyo mwalimu amekuja kubadilisha, anakuja kuleta mpira ambao utakuwa unatumia matumizi makubwa ya nguvu, lakini na eneo la ufundi kubwa likiwa kwenye eneo la umaliziaji. Ndio maana unakuta kwenye eneo la mwisho ana watu ambao wana uwezo mkubwa wa kumalizia na mbinu nyingi, watu kama wakina Chama, watu kama wakina Luis Miquissone, watu kama wakina Phil, watu kama wakina Baleke. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Robertinho ndiyo aina ya uchezaji alionao. Kwa hiyo tuiangalie Simba hii tulionayo sasa hizi na tuangalie mapungufu yao kwa aina ya mpira huu, sio tukireflect kwa mpira wa nyuma ambao walikuwa nao kina Darosa na walimu wengine.
Baleke goli pili, mechi mbili, pengine anakimbizia mbio za ufungaji bora. Msimu uliopita alishia na goli 10, lakini alikuja katika dirisha dogo la usajili. Mbio zake hizi unazionaje kama mchezaji ambaye pengine ana ndoto ya kwenda kuchukua kitu cha ufungaji mwisho wa msimu?
Baleke sio mchezaji mzuri, lakini ni mfungaji mzuri. Yaani mfungaji mzuri. Yaani when it comes kwenye kuscore, binafsi nafikiri ndio mchezaji namba 1 Tanzania kwa sasa. Yaani when it comes kwenye kufunga magoli. Yaani unampa nafasi 5, I'm sure nafasi 4 au 5 atazitumia. Yuko hivyo. Na hata msimu uliopita aliingia kwa dirisha dogo, kazi yake uliiona. Na msimu huu kama atakuwa hana majeraha na kwa aina ya watu waliomzunguka, inaweza kwenda kuzona goli 18 au 20 akaenda kuzifunga, kwa sababu yeye swala la kutumia nafasi kwake sio issue. Ni mtu ambaye ukimpa atafunga, na ndio hata wakati yuko kule Kongo alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo kwa swala la kufunga Baleke, no doubt ni kitu ambacho anakifanyia kazi na ana maarifa ya hali ya juu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo binafsi nafikiri atakwenda kutengeneza mwendelezo. Kwa hiyo wengine ambao wanakwenda kuwania ufungaji bora wanatakiwa reference yao iweze kuwa Baleke, kwa sababu ni mtu ambaye ninaamini kwamba akipata nafasi ya kucheza, ukimtengenezea nafasi atafunga tu.
Shukran sana.
Asante sana.
Sawa, tumepata kusikia hapo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba. Wao mpaka hivi sasa ndio vinara wa ligi ya NBC, lakini Jean Baleke yeye anaongoza kwa goli 2 kwa upande wa kikosi cha Simba, lakini kwenye hizo mbio za ufungaji Faisal Salum anaongoza, yeye ana goli 3. Naitwa Zaina Mohamed Juma, kamera Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media.